Tupa afya njema, lakini na utashi wa kuendelea kupambania maisha. Huu ni mchakato mmoja hapo wa kupambania maisha yako binafsi. Kama nilivyokuja kufanya kampeni miaka ile mwaka 2020, miongoni mwa vitu ambavyo nilivyokuwa nazungumzia ni kuhakikisha angalau mtu binafsi anaimarika kiuchumi. Sasa huo ni mchakato mrefu kabisa, lakini miongoni mwa maeneo yake ni ya kumfanya mwananchi awe huru, apunguze changamoto zilizomzunguka, kwa sababu akishakuwa na utulivu sasa akili yake inaweza ikatulia vizuri, akafikiria vizuri kuhusu maisha yake binafsi, kwa maana uchumi wake mwenyewe binafsi. Hapa ukipata maji kirahisi, unaweza ukatulia, unaweza ukapeleka mtoto shule vizuri bila shida, lakini ukafanya na mambo mengine ya kujikimu kimaisha na kutafuta uchumi. Shida kukiwa na maji hamna kama hivi, muda mwingi utatumia kwenda kutafuta maji yalipo. Ule muda ambao ungeweza kuwaza vitu vingine vya muhimu unapotea. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo kwanza tushukuru kwamba huu mradi umefika hapa. Tumshukuru Mheshimiwa Rais. Nataka nikwambieni kwamba kwa bahati nzuri sana nyinyi hamjapoteza wana Lulindi na Mheshimiwa Rais. Sawa eh? Kwa bahati nzuri ananisikiliza sana. Mheshimiwa Rais ananisikiliza mno, ananipa ushirikiano wa kutosha sana kuhakikisha Liurungu na eneo lolote lile la kata hii ya Lupaso liko katika kiwango kizuri. Mfano mzuri mshaona nyinyi wenyewe, kuna mambo makubwa tunafanya Lupaso. Daraja ya Mbangara, si mnaikumbuka jamani? Baadhi yenu mshaona, si ndio?
Sana.
Bilioni 9 na milioni 800 kuja kujenga daraja pale Mbangara huku kijijini sio kazi rahisi, si ndio? Hizo pesa hata mijini hazipatikani. Kujenga daraja kwenye miji hazipatikani, zinakuja kijijini huku ambako tukiuliza sana sana kunazalishwa nini? Sijui mnanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Wakati naenda kwa Mbarawa namuomba hiyo pesa kujenga daraja pale, anauliza mheshimiwa, huku wanazalisha nini? Nikamwambia huku kuna watu, kuna watu wanaishi huku.
Watu.
Kama ilivyo kwamba hakuna chenye mfano cha kufananisha thamani ya mtu, ndicho hicho hicho kinachonisukuma mimi kuwe na daraja huku, kuwe na barabara zipitike, wale watu waishi kwa usalama, waishi kwa furaha, waishi kwa kujituma kutafuta maisha yao. Sawa jamani? Sasa haya maendeleo yawe chachu sasa kwenu nyinyi kupambania maisha. Sasa hivi kuna kilimo kishaanza. Sawa ndugu zangu, singependa muendelee kukaa kimya, mpambanie maisha. Tunafanya hivi kusudi nyinyi muweze kuwa free, muweze kupambana maisha yenu binafsi. Kila mmoja apate maisha mazuri, awe na uchumi mzuri, tujenge nyumba mzuri bora, sawa, tuishi vizuri, tulee familia zetu vizuri, tupeleke watoto shule. Hayo ndo mambo ambayo mimi ninayataka na mbunge wenu ninayapambania yawe. Katika jimbo langu mimi na vijiji 97, lakini nina vitongoji 519. Sijui mnanielewa? Sasa nakuja kujenga hapa mradi huu wa maji na nyinyi mnapata maji, kuna wenzenu wanatafuta maji pia. Huo ni upendeleo wa hali ya juu sana. Tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kama nilivyoweza kuzungumza, kwanza ni washukuru watendaji, wananipa ushirikiano mkubwa sana. Injinia wa wilaya, injinia wa mkoa na watendaji wengine wa RUWASA wananipa ushirikiano mkubwa. Kwa sababu gani? Hawa ndio walionisaidia mimi kudesign mradi katika jimbo hili wa bilioni 17 plus, mradi wa Mbangara ambao Mwenyezi Mungu akitujalia, kama nitaendelea kuwapo, bila shaka mtakuwa na uhakika, maji ya uhakika kutoka Mbangara yatakayosambaa katika maeneo haya yote. Lakini wakati tunasubiria huo mradi mkubwa, Nikaibana serikali nikasema wananchi wangu hawawezi kuendelea kusubiri mpaka huo mradi uje ukamilike, ni ngumu. Ndio wakasema basi tutakupa baadhi ya maeneo yale ambayo yana changamoto kubwa, visima, na ndivyo hivi visima mnavyoviona. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo nyinyi mkawe mabalozi kwa wenzenu ya hiki kinachoendelea hapa. Lakini kama alivyosema msemaji wa kwanza kwamba hii miradi ina gharama kubwa, hususan kwa mfano hizo solar panels zitakazokuja hapa ni za gharama. Hakikisheni hamfanyi namna yoyote ya ulalaji kwa maana ya kudharau. Watu wengine wakaja akajichukulia hivyo vitu ni gharama, ni pesa. Atachukua mtu hapa ataenda kuuza huko. Tena anaweza akauza tena kiwango cha chini kuliko hata bei iliyonunuliwa. Sasa kufanya hivyo manake tayari mshajiangusha. Sawa ndugu zangu. Kama alivyosema kuna watu wengi wanahitaji maji. Nishasema na vijiji 97 na vitongoji 519. Maeneo hayo yote yanahitaji maji. Kwa hiyo ukifanya masihara hapa ukaacha mradi huu ukaharibika hivi hivi, ujue mpaka kuja kurudi tena kuja kurekebisha huu mradi haitakuwa kazi rahisi. Lakini kitu kingine pia, uchangiaji utakavyoanza, ndugu zanguni, na kuombeni sana mchangie, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo hapa vitahitajika. Kutahitajika koki, sijui bomba limepasuka wapi, sijui kuna nini, si ndio? Hivyo vyote vinahitaji urekebishaji. Hatuwezi kurekebisha hivi hivi, kutahitajika umeme wa kuendeshea hapa sometimes pale tutakapoleta umeme, si ndio jamani? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu sana katika kuchangia kuhakikisha huu mradi unakuwa mradi mzuri bora. Sawa eh? Na kuombeni nyinyi mkawe mabalozi kwa wenzenu. Naweza kujilaumu kwamba tulitarajia tungefanya japo kama mkutano kwenye hiki kijiji na watu wengi wakapata huu ujumbe, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu muda umebana sana, tuna mambo mengine tunafanya maeneo mengine.
Kwa majina naitwa Emmanuel Adamson Mwakajila, afisa maendeleo wa RUWASA mkoa Mtwara. Kama mnavyoona ni kwamba tupo kijiji cha Lilungu ambacho kipo wilaya ya Masasi. Ni kijiji ambacho kilikuwa na tabu kubwa sana ya maji, lakini kupitia programu ya Mheshimiwa Rais ambayo toka naingia madarakani aliweza kuiapiza taifa kwamba nataka ageuze juu ya habari ya huduma ya maji kuonekana ni anasa kwa wananchi wanaoishi vijijini. Aliamua kuanzia programu ya kuhakikisha kwamba visima zaidi ya 900 vinachimbwa nchini kote, ambako mkoa wa Mtwara pia umenufaika kuweza kuwa na bahati hiyo ya kuchimbiwa visima. Kwa hiyo tupo kwenye eneo hili kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa umuhimu wa kuweza kulinda miundombinu ya maji, lakini pia wanatoa ushirikiano mkubwa kwenye kuhakikisha kwamba wanasimamia sera ya maji ya mwaka 2002 ya uchangiaji, lakini pia kulinda vyanzo vya maji, lakini pia na kuhakikisha sheria ya maji namba 5 2019 inatekelezwa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anachangia huduma ya maji ili huduma kuwa endelevu. Huu ni mradi wa wananchi, na wewe mwenyewe umeona wananchi wana hamasa kubwa katika eneo hili na wameahidi kwamba watalinda huduma hii ya maji, na sisi tunatarajia ifikapo mwezi wa 12 huu ambao tupo, huduma ya maji itakuwa inapatikana kwenye kijiji hiki. Tunashukuru Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na serikali ya kijiji kwa ujumla wametoa ushirikiano wa kutosha, na dalili mojawapo ni wananchi wenyewe kutoa maeneo yao bure kabisa kuhakikisha kwamba hii huduma ya maji inapatikana. Kwa hiyo tunapongeza sana uongozi wa serikali ya kijiji, tunapongeza sana wananchi wa kijiji hiki, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge. Asante sana. Sisi kazi yetu tutasimamia kwa weledi wa
Kwa majina anaitwa Douglas Dastan Mkapa, ndiye diwani wa kata hii ya Lupaso. Lakini pia nichukue nafasi hii kuishukuru Wizara ya Maji, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na wataalamu wote wa idara ya maji, meneja wetu wa mkoa pamoja na meneja wetu wa wilaya na wataalamu wote idara ya maji. Ni kweli ilikuwa ni changamoto kubwa sana katika kijiji chetu cha Liulungu, na ilikuwa changamoto kubwa ambayo kila nikija kwenye mikutano katika kijiji changu hiki cha Liulungu, kero yao kubwa ilikuwepo ni maji, umeme, barabara. Leo hii nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika zile kero zote ambazo alinipatia wananchi, basi nimeweza kuzifikisha katika mamlaka husika. Leo hii ninavyosema, katika kijiji cha Liulungu kuna umeme, kuna maji, miundombinu ya barabara bado inaangaliwa. Kwa hivyo niwapongeze sana wananchi wa kijiji cha Liulungu.
Kwa ushirikiano mkubwa ambao wananipatia kama mwakilishi wao, kwa kushirikiana nao wao wenyewe na uongozi kiujumla, wamefanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana kuhakikisha miradi hii yote tunaweza kufanikiwa. Na wataalamu wameshaongea jinsi gani ya kuweza kuilinda miundombinu yetu. Wananchi hawa wa kijiji hiki cha Liulungu, kwa sababu wanapenda maendeleo, nao wamekiri kupokea yale maagizo ambayo wamepewa na wataalamu kuhakikisha miundombinu inalindwa ili iweze kufanya kazi ya kuweza kuhudumia wananchi hawa. Na mimi niwapongeze sana viongozi wenzangu, Mheshimiwa mbunge kwa kazi mzuri ya ushirikiano ambao ananipatia, na tunaweza kufanya kazi vizuri kwa cheni moja kuhakikisha chama chetu cha Mapinduzi kinashika tama.
Kwa majina naitwa Neema Wadi, ni mkazi wa kijiji cha Liurungu. Na pia niseme tu kwanza nashukuru Mama Samia, mbunge na diwani pia kwa kututoa adha hii. Kwa kweli tumeteseka kwa muda mrefu. Yaani tulikuwa tunapata shida, yaani kutoka hapa kwenda huko kuyafuata maji ni hatua kidogo. Lakini mpaka kufikia hivi hakika tunashukuru kwa mikono yao. Akina mama ametutua mandoo kichwani, tunapumzika sasa adha hizi hapa. Pia serikali tunaiomba iendelee kutuunga mkono hivyo, kutusaidia pale panapokuwa na mapungufu, basi watutembelee huku, wanaangalia ziki zetu na sisi tusikilize matatizo yetu.
Na tunakuhakikishia mheshimiwa, sisi tutakuwa tayari kuchangia, na hii ni moja ya kawaida. Tutachangia ili kulinda maji haya ili yasije yakatupotea. Hamna mashaka, tutachangia bila mashaka yoyote.